Kwa hiyo watu wanatakiwa waangalie maelekezo ya Mtume saa sallam na wazingatie maelekezo ya Mtume saa sallam na mafundisho yake katika kuchagua mume. Kadhalika katika kuchagua mke pia watu wanatakiwa waangalie mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume kafundisha dini kama tulivyopita hadithi ile, tunkahul mar'atu li arba, kafundisha akaelekeza dini kwa pande zote mbili. Fadhfar bidhati din taribati yadaka, muoe mwanamke mwenye dini, vinginevyo utapata hasara. Na kwa mume pia akasema hivyo, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mume ambaye mnaridhia dini yake na tabia zake muozesheni. Kwa pande mbili zote Mtume amefundisha watu waangalie dini, lakini sasa hivi watu hawaangalii dini, waangalia mali, waangalia pesa. Mume yule ana pesa, hana. Mume yule ana gari, hana. Kama hana gari kama Abu Hashim, mwacheni, tatembea naye kwa miguu binti wetu, tembea kwa miguu hapa mpaka Kisauni, mnatembea kwa miguu. Ndiyo, si mazoezi bwana, si ni mazoezi hao. Unataka binti yenu wabweteke tu nyumbani, mazoezi. Sasa watu wanaangalia magari, watu wanaangalia mali badala ya kuangalia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.